Nasaha 24 TV.
La mauaji ni jambo la vifo vya binadamu, ni jambo la vifo vya watoto, vifo vya wazee, na madhara ya maafa yanayotokana na mauaji. Ni kwa sababu dunia sasa fashion ni kuua. Ili uonekane wewe mkubwa, kwanza uue wenzako. Ili uonekane wewe una mambo makubwa yenye uchumi mkubwa, kwanza utese, udhalilishe na uwaue wenzako ambao wameumbwa kwa thamani kubwa, wameumbwa kwa gharama kubwa, wameumbwa kwa teknolojia kubwa, teknolojia ambayo hakuna binadamu anayeweza kumfyetua mwanadamu mwenzake. Teknolojia hii anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu katika imani, binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi na wala sio kwa ajili ya kufa. Aishi, atekeleze majukumu yake na yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mwenye haki miliki ya kuondoa uhai wa mwenzake, hakuna mwenye haki miliki hiyo. Sisi Waislamu tunakumbushana hilo na ulimwengu ujue hilo. Damu zinazomwagika za watu wasiokuwa na hatia, lita zake zimekuwa nyingi sana. Hatuwezi kuzitia kwenye pipa wala hatuwezi kuzitia kwenye maboza. Damu zinamwagika tu, zimekuwa ni mifereji. Sikiliza taarifa za habari kila uchao, watu wamekufa 200, 300, 400, watoto wamejeruhiwa, wamekuwa vilema kwa sababu ya maslahi ya kibinadamu. Sasa dini yetu imekataza. Miongoni mwa mambo ya muhimu ambayo yamekuja kumlinda mwanadamu ni kuilinda nafsi yake isife. Hifdhu nafsi, nafsi ya mwanadamu ni kitu chenye thamani, isije ikakupitia hata lahdha chini ya sekunde kusema kwamba ngoja nimuue mwenzangu ili nifaidike mimi kwa maslahi yangu. Isikupitie kwenye wazo lako. Fahamu hilo ewe mwanadamu. Hayo maneno yamezungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata jamii tunazoishi nazo na mifumo iliyowekwa na utawala na jamii jinsi inavyotawaliwa, hakuna jambo lililopewa umuhimu kama jambo la kuhifadhi nafsi ya binadamu. Wa bilmithali yattadhihu al-maqal, na huenda nikitoa mifano mtaelewa thamani ya nafsi ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tuelekee kwenye wizara hizi zilizoundwa. Wizara ya Afya, kuanzia waziri wake, makatibu wake, manaibu makatibu, wakurugenzi, madaktari bingwa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za wilaya, hospitali za kata, zahanati, dispensary, vituo vya afya, vyote hivyo ni kwa ajili ya kulinda nafsi ya binadamu isife, kwa sababu nafsi ya binadamu ni nyeti, haiwezi ikachukuliwa tukiholela namna hiyo. Haiwezekani askari aende kulinda watu wengine huko nchi zingine, alafu nchini kwako eti kuna mtu kampiga kibao mtu kafa, kuna mwingine kamtilia sumu mwenzake kafa, kuna mwingine amempiga na rungu mwenzake jirani yake kafa, kuna watu wamegombana, wamegombania mapenzi, wamegombania mwanaume, wamegombania mwanamke, wameuana, hali ya kuwa tunaenda kulinda ulinzi wa watu wengine nafsi zisife, alafu huko kwetu zinakufa. Ulinzi wa nafsi ya binadamu, kila mmoja wetu ni mlinzi, ailinde nafsi yake na alinde nafsi ya mwenzake. Sasa ikiwa serikali zetu zilizoundwa zimeweka mfumo wa kuhifadhi nafsi ya binadamu, ikatuwekea wizara ya afya kuanzia juu mpaka chini, ikaweka wizara ya ulinzi kuanzia juu meja jenerali mpaka mgambo wa chini, imetuwekea elimu mfumo mzima. Vyote hivi ni kwa ajili ya kulinda nafsi na maslahi Na ustawi wa wanadamu. Haitakiwi mwanadamu achezewe, haitakiwi mwanadamu auawe ovyo, kwa sababu Allah mwenyewe ameweka garantia ya uhai wake. Kwa hiyo yeyote anayechukua majukumu na dhamana ya kumuua mwenzake, kumpoteza mwenzake kwa maslahi yake, hilo limekemewa. Na sheria hii ya dini ya Kiislamu ndio imeweka wazi kabisa kwamba yeyote atakayeua makusudi akathibitika ushahidi umekamilika, ndiye aliyeua. Tena hajaua mtu mmoja, ameua watu 10, ameua watu 20, ikathibitika katika vyombo vile vya upelelezi kweli kaua. Tunawaambia hata vyombo vyetu ambavyo vinasimamiwa na serikali, msione tabu. Allah ameshawaruhusu, atakayethibitika ameua naye auawe, ili kuokoa maslahi na maisha ya watu wengine. Haiwezekani leo mtu kaua watu 10, kafungwa miaka 2, karudi tena, ametoka tena kaua watu 20, kafungwa miaka 20, kawekewa dhamana, ametoka tena kaua. Haiwezekani. Lazima watu wawe wakali, wenye dhamana, waliopewa dhamana ya kusimamia haki za binadamu, waone kwamba Mwenyezi Mungu amewapa upenyo wa kutekeleza majukumu bila kuogopa kwamba watu watasemaje. Ndugu yangu katika imani, wewe Muislamu, sheria yako imesema hivyo, hata asiyekuwa Muislamu, ili kuchunga maslahi ya watu wengine. Kama imetokea mtu mmoja mkorofi mtaani, watu hawakai, anaua ovyo, akiuawa huyo hadharani, akapigwa risasi ya kichwa, watu wengine watajifunza, hakuna maafa atakayotokea. Lakini ukisema unajua inshallah, sasa unajua haki za binadamu, unajua huyu tukimuua, unajua haki za binadamu, tunakwenda kumweka ndani, tunamlisha nyama ubwabwa, tunamlisha tena chakula, unajua haki za binadamu. Wale waliokufa wenyewe sio binadamu, huyu alioua ndo anaonekana binadamu. Ndugu zangu katika imani, tusiogope katika hilo. Wale waliopewa fimbo ya kutekeleza sheria, imethibitika mtu kaua na ushahidi umepatikana, Mungu alishatoa ruhusa. Mungu alishatoa ruhusa ili watu wengine wabaki salama. Haiwezekani watu wakaishi kwa kujificha, kwa kuogopa, jua likizama watu wote wameingia ndani, kwa sababu kuna watu wawili wanasumbua mtaani. Hawa watu waondoke tu, na Mungu mwenyewe ameruhusu watu waondoke. Ndugu yangu katika imani, akhira, qatlu nafsi, kuua nafsi ni jarimatun kubra, ni kosa kubwa sana. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje juu ya jarima hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema juu ya suala zima la kuua nafsi katika Qur'ani, na Qur'ani ndio kitabu ambacho kimekuja kuzungumzia haki za binadamu pasi na kubagua, pasi na kuchagua, pasi na kupendelea. Allah anasema katika Sura An-Nisa, na haya maagizo ni kwa wote. Waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazaohum jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Hiyo ni adhabu inayomkuta muuaji. Muuaji ndo ana adhabu kali kuliko makosa mengine yoyote. Suala la kuua ndio jinai kubwa kuliko jinai zote, na kusisitiza kwamba jinai hii ni kubwa, Allah akasema waman yaqtul mu'mina muta'ammida, na yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi kabisa. Hapa imetajwa muumini kama khas, lakini kwenye aya nyingine wala taqtulu anfusakum, msiue nafsi zenu, imekuja am. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ya yeyote yule. Allah anakataza isipokuwa kwa haki maalum. Sasa katika aya hii ambayo inaikusudia, Waman yaqtul mu'mina mutaamida, sikilizeni ninyi wauaji wa huko duniani mnaojisifu vyeo vyenu kwa sababu ya kuua watu, uchumi wenu kwa sababu ya kuua watu. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje, na hii ndio haki ya binadamu aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu kali iliyoandaliwa kwa mtu anayeinua mkono wake kumdhuru mwenzake. Waman yaqtul mu'mina mutaamida, yeyote atakayeua kwa makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yao siku ya Kiyama ni jahannam. Kwanza wataenda jahannam. Yaani muuaji hana huruma kwa Mungu kwamba ataonewa huruma aende peponi. Allah anasema muuaji hukumu yake ataenda jahannam. Tena jahannam huko kuna watu wataingizwa motoni, halafu kwa riwaya hadithi ya Mtume, kwa madhambi yao wataunguzwa, halafu watatolewa. Lakini muuaji hatotolewa. Allah anasema khalidan fiha, atakaa motoni milele. Haitoshi kuingizwa motoni, haikutosha kwamba atakaa milele, lakini kuna adhabu nyingine akiwa huko kwa motoni. Wa ghadiba Allahu alayhi, na hasira za Allah zinakufuata huko huko ukiwa motoni. Allah anakukasirikia huko huko ukiwa motoni. Haikutosha kukasirikiwa ukiwa motoni, walaanahu, na anakulaani ukiwa huko huko motoni. Allah ndo anayekulaani tena.
Hali imekuwa mbaya sasa katika nchi yetu, mauaji yamekuwa yanajitokeza, mambo ya kishirikina yamekuwa mengi, watu wanaua watu, watu wanafikia watu wazima. Hali imekuwa ya kutisha, lakini sisi kama Waislamu lazima tukumbushane na turudi kwenye kitabu chetu kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaishi katika jamii hii ambayo imetuzunguka sisi wote na tunaishi katika nchi hii, tuko pamoja. Kwa hiyo jambo lilikuwa la dharura kama ambavyo khatibu kalizungumza na amelisema kwa msisitizo mkubwa kabisa. Jambo la kuua nafsi ni jambo ambalo hatari sana, jambo ambalo kwa Muislamu kwanza linamtoa katika itikadi ya imani, itikadi ya Uislamu. Muislamu unapofika mahali ukachukua kisu, ukachukua panga, ukachukua bunduki, ukamua mwenzio, basi tayari hilo jambo limeshakutoa katika Uislamu. Hauwezi kuwa Muislamu ukafanya jambo kama hili. Kwa hiyo tuweke hofu ya Allah katika nyoyo zetu, na haya yote yanatokea kwa sababu hofu za Allah katika nyoyo zetu, hatuna hofu ya Allah, tumeweka pembeni kabisa hofu ya Allah. Na unapokosa hofu ya Allah ukakosa imani, basi unakosa haya, unaweza ukafanya jambo lolote. Ukiwa huna imani utakosa haya, ukikosa haya unaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe waangalifu sana, tuendelee kuambizana, tuendelee kunasihiana pamoja na wenzetu tunaoishi nao kwamba jambo hili halifai, si jambo jema, na jambo ambalo Muislamu anakwenda kuangamiza, kutuingiza katika moto wa Jahannam, unakaa milele. Jamani, jambo hili si jambo jema.